Njaifungulie prezo. Njaifungulie prezo hivyo hivyo. Njaifungulie prezo hivyo hivyo.
One tribe, one nation, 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 one nation. One nation. One nation. One nation. One nation. One nation. One nation.
Na
Vibe Tribe.
Tumeona mwenzetu Mtanzania akipiga makelele, na si tunamwambia hivi, mimi personally mwenye Sabina Joy ni rafiki yangu, na for the past like 2 months amekuwa akicomplain biashara iko chini, na pia tunaona mwenzetu kule anapiga makelele, anasema kuwa makastoma wakiingia Sabina Joy saa hii walikuwa wamezoea moja 500, saa hizi wana bargain wanataka 300. Kumbe ni hao Watanzania wamekuja wakajaa kwa street saa hizi bao mbili na 100. So tunaambia Suluhu, kabla uingililie wa Kenya, ita wasichana wako wakalishe chini, uwafunze biashara inaendelea Kenya, asije Kenya kutuharibia biashara. Nikimalizia, sisi wote tunajua wa Kenya, wanaume wa Kenya ni wa handsome. Tukianzia mimi yenyewe, mimi niko na bibi, lakini tuko na vijana wengi hapa wenye hawajaoa. Kama ni mwanaume Mkenya unataka, acha kupitia kando kando, kuja uongee na mimi vizuri, nitakubariki. Tutafute mtu mmoja adili na wewe, ndio uache mdomo kubwa kubwa na kusumbua Wakenya. Vibe Tribe! One nation. Vibe Tribe! One nation. Vibe Tribe! One nation. Nikimalizia Suluhu, kama wewe unajiona shupavu, jaribu free and fair election Tanzania. Na in case ubahatike, tuliagree 2027 farasi za Kenya ni mbili. Najua hao wazee tutawapeleka nyumbani, mimi ndio nitakuwa president wa hapa Kenya. Itabidi tumeonana na wewe, hiyo ujinga yenye unayo ya kusumbua Kenya iishe.